Muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu aliyefanya tendo la ndoa na mnyama kama kondoo? Iyadhan billah. Na huyo mnyama je, anafaa kuliwa baada kunajisiwa? Jawabu, mwenye ilmu wamekhtalafiana kuhusiana na mwenye kufanya tendo hili na mnyama kuhusiana na hukumu yake. Kuna kauli kwamba yeye afanyiwa hadi ya uzinifu kama mzinifu, ikiwa hajawahi kuoa ajalidiwe viboko 100, na kama hawahi kuoa basi arujumiwe mpaka kufa. Ipo kauli apitishiwe yani hadi ya zina, na kuna kauli la yeye hato pitishiwa hadi ya zina, lakini atapewa adhabu nyingine ambayo ataiamua alhakim, yani qadhi ataamua adhabu gani apewe, kama ni taazir, ili yani kukemea kosa lake hili na kuonya wengine wasije wakalifanya. Kwa hivyo kuna khilafu baina ya wenye ilmu, na kuna wengine wanasema anauliwa tu, sio hadi ya zinaa, lakini anapasa auliwe kutokana na kuwepo riwaya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba imesema idha raaitum الرجل وقع على دابة أو على بهيمة faqtuluhu waqtulu albahima, au kama ilivyokuja katika riwaya kwamba mkimwona mtu amemwingilia mnyama basi muweni na muweni huyo mnyama. Na wengine wakaidhoofisha hadithi hii. Kwa hivyo pana khilafu baina ya maulama kuhusiana na aliyefanya tendo hilo na mnyama. Na Sheikh Salimi, Al-Imam Salimi rahimahullah, katika jawabati zake ametaja kwamba al-mashhur ni kwamba atapitishiwa hadi, yani iqabu maalum, lakini wameikhtilafiana namna ya kumpitishia hiyo hadi. Je, itakuwa ni hadi ya zina au ya kuuliwa tu moja kwa moja au vinginevyo? Kwa hivyo pana khilafu baina wenye ilmu kuhusiana na tendo hili, lakini tunanabihisha tu kwamba kama ilivyowahi kutangulia tanbihi kwamba hizi hukuba au adhabu za wahalifu kama zinaa na mengineyo hazipitishwi na watu mmoja mmoja au kundi la watu tu kuamua kama fulani kafanya zinaa tumuue au tumpige viboko. La, hizi ni adabu ambazo inatolewa na hakim aliyowekwa, yani na mtawala qadhi katika mahakama ya kisheria, ndio anaamua ipitishwe na inapitishwa vile vile na wanahusika katika vyombo vya dola, sio watu kujichukulia uamuzi wenyewe tu wakasema watamua fulani kamfanyia tendo hili mnyama, kwa hivyo auliwe. La, kwanza pana khilafu baina maulama, na halafu kutekeleza adabu hizi kunakuwa kwa njia ya mahakama ya kisheria na vile vile wanaohusika na sheria. Ama kuhusiana na mnyama wenyewe, basi vile vile pana khilafu baina ya wenye ilmu. Fatwa inayotegemewa katika madhhabi ya Kibadhi ni kwamba mnyama yule achinjwe halafu afukiwe na ni haramu kuliwa. Na huyu aliyefanya ile tendo ikiwa si mnyama wake, basi anawajibika mgharimie, kwa maana alipe gharama yake, amlipe mwenye mnyama thamani ya huyu mnyama, kwa vile ameshamharibia mali yake, na mwenye kuharibu mali ya mwenziwe basi analipishwa. Kwa hivyo hii ndio fatwa inategemewa katika madhehebu ya Kibadhi, achinjwe mnyama lakini haifai kuliwa, afukiwe, na ikiwa si mwake huyo mtu aliyofanya tendo hilo anatakiwa amlipe thamani yake mwenyewe. Na katika madhahab nyingine vile vile ipo kauli hii. Ama kuhusiana na kuliwa, Basi Almalikia, katika madhhabi ya Kimalikia wamesema asiuliwe, lakini wanasema hakuna dalili ya kwamba imeamuru auliwe, na ile riwaya kama tulivyosema baadhi waliidhoofisha na wao haikusihi riwaya hii. Na kwa upande wa madhhabi ya Kihanafi wanasema ikiwa ni milki yake basi anawajibika kumuua, na ikiwa ni milki ya mtu mwingine haimwajibiki yeye kumuua. Katika madhhabi ya Kishafi kuna kauli mbili. Kuna kauli kwamba ikiwa ni katika wanyama wanoliwa basi achinjwe, na ikiwa sio katika wanoliwa basi asichinjwe, kwa sababu itakuwa ni kuharibu mali bila ya faida. Kwa mfano punda, nakusudia kwamba anaweza kutumika badala ya kuuliwa au kuchinjwa. Na katika madhhabi ya Kihambali wanasema inawajibika achinjwe huyo mnyama ikiwa analiwa, ikiwa haliwi. Tayib. Taban katika madhhabu kuhusiana na mnyama yenyewe akishachinjwa au akishauliwa nini yake. Vile vile kuna khilafu katika madhahib nyinginezo. Alhanafia na Alhanabila wamesema huyo mnyama akiwa ni katika wanuliwa basi achomwe moto ili watu wasije wakamla. Achomwe moto, haifai kuliwa na, lakini achomwe moto muda ni katika wanyama wanuliwa ili wasije watu wakamla. Almalikia wanasema inajuzu kuliwa akishachinjwa, inajuzu kuliwa hata huyo alifanya naye ile tendo na mjuzia kumla, kwa sababu wanasema hakuna dalili iliyomharamisha. Na katika madhhabi ya Kishafi kuna kauli mbili. Moja ni kwamba inajuzu kuliwa kwa mwingine au huyo aliyofanya naye hilo tendo, na kauli nyingine kama Alhanafia na Alhanabila haijuzu kuliwa. Kwa hivyo pana khilafu kuhusiana na huyo mnyama. Kama tulivyosema, kauli inayotegemewa katika madhhabi ya Kibadhi ni kwamba anachinjwa nafukiwa, na ikiwa huyo aliyofanya naye hilo tendo si mwenyewe, basi anawajibika kumlipa thamani mwenyewe. Na hivi ndivyo inawajibika katika madhehebu nyinginezo, lakini wamehtilafiana kuhusiana kula au kutokula. Kama tulivyosema, yani Alhanafia na Alhanabila wanasema atachomwa moto akiwa ni mwenye kuliwa ili asiliwe, kwa maana wao haruhusu kabisa kuliwa. Ama Almalikia wamejuzisha kuliwa, na Shafiia vile vile kauli moja inajuzisha na nyingine haijuzishi kuliwa. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaendelea na suala nyingine, suala lililotangulia pia linastahiki tanbihi, nayo ni kwamba kosa hili ikiwa mtu kalifanya kwa siri, basi anawajibika kutubia kwa Mwenyezi Mungu baina yake na Mwenyezi Mungu, wala haimlazimu kujifichua siri yake, yani kuifichua siri yake akajitangazia au akalazimisha kwamba akahukumiwe. Akitaka kufanya hivyo penye sheria ya Kiislamu kajitakasa, ni khiari yake. Lakini Mtume SAW sallam hata katika kosa la zinaa, waliyadhu billah, amesema mtu atakaye fanya moja katika haya machafu basi ajistiri kwa sitri ya Mwenyezi Mungu, kwani yule ambaye atatufichulia siri yake tutamsimamishia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu kama hakuwa amejulikana akiwa kalifanya siri, anaweza kutubia baina yake na Mwenyezi Mungu, isipokuwa katika kukamilika toba yake, ili toba yake itimie kuhusiana na haki ya watu anapaswa ilipe. Kama itakuwa mnyama ni wake mwenyewe, basi kama ilivyokuja anatakiwa kwa mujibu wa fatwa ya madhhabi ya Kibadhi amchinje, amfukie. Na vile vile kwa wale ambao hawaruhusu aliwe mnyama huyu kama Hanafia wal Hanabila, wanasema achinjwe na achomwe moto. Kama wanakusudia hapo kwamba asiliwe kabisa, na pengine wanahofia labda akizikwa wanaweza kutokea watu wakamfukua na kumla.
Ndio maana wakaona bora achomwe. Kwa hivyo kuchomwa hapa nakusudiwa achomwe mpaka awe makaa, hawakusudii maana yake achomwe kama inavyochomwa nyama kwa ajili ya kuliwa, yani kama wanaosema nyama choma, la, kusudiwa achomwe mpaka aungue kabisa kama makaa, ili wasithubutu watu kumla. Kwa hiyo ikiwa mtu katubia baina yake na Mwenyezi Mungu, akastaghfiru kwa kosa hili, anatakiwa kama ni mnyama wake amchinje, amfukie. Kama ni wa mtu mwingine vile vile, katika fatwa kibadhi anaweza kumchinja halafu ende akamlipe huyo mwenyewe. Na hapa vile vile tutafahamu kwa nini wale wanaoruhusu waliwe kama Almalikia, na vile vile kauli moja katika madhehebu ya Shafi'i, wamesema anaweza kula huyo aliyofanya hilo tendo na wengine, kwa sababu anaweza kutubia baina yake na Mwenyezi Mungu na huyo mnyama ni wake. Kwa hivyo waruhusu kwamba aliwe kama Almalikia na kauli moja katika Shafi'ia, ina maana mwenyewe anaweza kumla. Na vile vile kama kajulikana, inaweza kawa adhabu yake, kama tulivyosema pana khilafu kuhusu adhabu yake ni nini. Huenda kawa wanaosema apitishiwe adhabu ya uzinifu, akawa yeye hajaoa, kwa hivyo atapigwa viboko, hatauliwa. Na kuna wanaosema kwamba adhabu yake ni kufanyiwa ta'zir, yani kupewa adhabu ambayo kadhi ataamua, ikiwa kupigwa viboko au kufungwa au nyingineyo. Na kwa ajili hiyo ndio wakasema kwamba anaweza kula yeye na wengine, si kwamba itakuwa yeye haramu kwake kumla. Na hiyo ni kwa wale ambao wanajuzisha mnyama huyo kuliwa, na kama tulivyosema ni madhhabu ya Maliki na kauli moja katika madhhabu ya Kishafi, na kauli nyingine katika madhhabu ya Kishafi vile vile inawafikiana na Alhanafia na Alhanabila pamoja na Alibadhi kwamba haijuzu kabisa kuliwa mnyama huyo. Kwa hivyo kwa ufupi, mtu anatakiwa atubie baina yake na Mwenyezi Mungu ikiwa ni siri, na halafu kuhusu huyo mnyama kama ni wake amchinje, amfukie, kwa madhehebu ya Kibadhi na kwa wengine kama ilivyotangulia. Na kama si wake, baada ya kufanya hayo anatakiwa amlipe mwenyewe thamani yake ili toba yake ikamilike. Wallahu a'lam.